Yanga ikifungwa Simba nanunua.
Ubobo wote wale wanapiga piga ubobo namna hii.
Naweka 800.
Wanne mbele, wanne katikati, wawili nyuma. Utoki.
His victories have been against very average, limited.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Bomba TV, naitwa Daz Bomba. Leo tunamwongelea rais wa awamu ya tano John Joseph Pombe Magufuli ambaye anafanya kazi kwa weledi sana, hata kufahamu mengi kutoka kwake. Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli amezaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 huko wilayani Chato. Katika kuelekea uchaguzi 2020 kulikuwepo na maneno kibao ambao Watanzania walikuwa wanakizungumza na watu wengine ambao wanapenda sana kusikiza siasa, ambaye ilikuwa imekiongeleka katika mitaa na kwenye mitandao kuhusu uongozi wa Joseph Pombe Magufuli. Watu wengi wameonekana wakisifu sana uongozi wake, jinsi alivyoongoza na miundombinu alivyoitengeneza.
Je, Magufuli amefanya kazi? Yeye kakuta mashimo ya mataka, kafukua, anazoa, anakusanya. Yule mjamaa cheni naye.
Japokuwa yalikuwepo malalamiko kadha wa kadha kuhusu mfumo wa maisha ulivyobadilika wakati wake na utofauti ambao ulikuwepo kipindi cha rais awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Maisha yalibadilika katikati hapa kutokana na mfumo wa rais wetu mpya alioingia nao na kuenda nao. Sasa hivi mambo yameshakuwa mazuri baada ya rais kuhimiza watu wote wafanye kazi na kuja na kauli mbiu ya watu wafanye kazi, na kweli katika kufanya kazi watu maisha yameweza kubadilika. Mwenyewe kaahidi kwamba tutegemee makubwa katika urais wake, maana ni rais ambaye anajiamini sana na anamuomba Mungu amtangulie kwa kila jambo. Kwa mambo ambayo ameshafanya na kuendeleza kauli yake hapa kazi tu, wananchi wanabidi kufanya kazi kwa bidii ili waweze kupata mkate wa kila siku.
Ninawashukuru kwa kuendelea kuniombea kwa sababu ninapambana kweli kweli, lakini ndiyo jukumu, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu na kazi yangu ni kuwa mtumishi, ili katika kipindi nitakachokuwa madarakani nihakikishe yale ambayo tuliyaahidi, tukayaahidi mbele ya Mungu na tukayaahidi mbele ya Watanzania, lazima tuyatekeleze.
Kuna mambo kadha wa kadha yalikuwa yakiongeleka mtaani hata mabungeni huko kwa viongozi wakubwa kuhusu uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli anavyoongoza watu wengine wakidai kwamba labda miaka 5 kwake inakuwa ni midogo sana kuhakikisha taifa alipolitoa na hapa lilipo.
Mheshimiwa ni nabii, amefanya vitendo vya ajabu. Vitendo alivyovifanya hakuna rais yoyote aliyeweza kuvifanya vitendo kama hivi. Kwanza ngoja nikwambie, nchi gani iliyonunua ndege? Utafuta kwenye Google sasa hivi hapo. Nchi gani iliyonunua ndege kwa pesa zake za Tanzania? Aliyenunua mameli, aliyetengeneza barabara ni Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli. Mimi namwombea Magufuli Mungu amweke, na kama ingekuwa ni amri yangu, umesikia kijana mwandishi wa habari, kama ingekuwa ni amri yangu na amri ya jamhuri, kama mimi ningekuwa na uwezo, yani uwezo, kwa vile mimi ni maskini, mimi ningesema huyu awe rais wa milele.
Lakini kitu ambacho bado kilikuwa kipo, lakini mwenyewe kwa kauli yake mwenyewe alisema kwamba anaheshimu katiba na ataongoza muda aliopewa.
Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, kukaa hapa kwenye nafasi hii nimechoka kweli.
Miaka 5 inayokuja kuna mambo mengi bado anataka atekeze ili kuacha Tanzania ikiwa imepiga hatua. Mwenyewe anasema Tanzania ni tajiri sana, anataka awaonyeshe Tanzania utajiri kwa macho na sio kwa kusikia.
Hakikisha kwamba Tanzania sasa iwe mfano katika dunia kwamba ni miongoni mwa nchi tajiri na kwamba Tanzania tunaweza tukawa tunatoa misaada kwa nchi nyingine. Yale mawazo ya kila mmoja nafikiri kwamba kuna watu watakuja kutupa misaada tuyapoteze kichwani.
Bado mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukuletea tetesi ambazo bado zipo mtaani zinazidi kumzungumzia rais wetu John Pombe Magufuli kuhusu uchaguzi unavyoenda wa kufanyika 2020. Watu wanasemaje? Kuna watu wengine bado wanakazana kusema kwamba rais ni rais bora kati ya marais ambao amesha kutokea Tanzania na mwenyewe amekuwa rais wa mfano wa kuigwa kwa kazi nzuri anazozifanya. Wengine wanakadiria kusema kwamba bora hela ambayo ingetumika kufanya uchaguzi ifanye mambo mengine na endelea kuwa rais kuliko kukaa kupoteza tena hela nyingine, kwa sababu kila mtu kwa bashasha anaonyesha kwamba amefurahia kazi anayofanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mwaka 2015 tunaweza kusema Vyama vya upinzani vilikuwa na uweni kidogo, maana walikuwa wanaweza kusimama mbele ya hadhara na kujieleza na kumwaga sera zao na watu wakawasikiliza. Lakini watu wanasema mwaka 2020 utakuwa ni mgumu kwao, maana hadi sasa hivi watu wanajiuliza ni mtu gani ambaye wanaweza kumsimamisha akapambana na nguli huyu hapa John Joseph Pombe Magufuli, ambaye anafanya kazi kwa weledi na sasa hivi amekuwa ni kipenzi cha Watanzania kutokana na kujituma kwake kazini. Kuna mambo mengi sana unaweza ukayazungumza hadi sasa hivi kuhusu uongozi wake, lakini kubwa sana ni katika kufanya kazi katika utendaji wa serikali nzima. Watu wanaweza kusema kwamba John Joseph Pombe Magufuli amerudisha heshima kazini. Sasa hivi ukienda kila ofisi yote ya serikali unahudumiwa kwa haraka zaidi, na hicho kitu John Joseph Pombe Magufuli alikuwa anakilia tangu mwanzo anaingia madarakani kwamba heshima kazini inabidi irudi. Hiki kitu kimeonekana kwa sasa hivi kuteseka kwa asilimia kubwa sana ambacho wanakitimiza.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa nchi hii na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mwadilifu na tunajifunza commitment zake, jinsi alivyojikita na kujielekeza kuhakikisha ni namna gani ameamua kusimamia uadilifu, kuanzia usimamizi wa mali za umma, usimamizi wa maadili ya mtu mmoja mmoja kwenye taasisi. Kwa hiyo na zaidi kujikita zaidi kujielekeza zaidi kwenye kuwa serious zaidi kwamba kila mtu wajibu wake anausimamia.
Rais John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa sana kuongoza Watanzania, hadi mwenyewe amekiri kwamba uongozi ni mgumu sana, na alisema sana wamuombee, maana kuongoza wananchi sio kitu kazi ndogo sana. Kuna muda mwingine anasema anapitia changamoto ambazo mwenyewe inabidi atumie tu nguvu ya ziada ili kuweza kuzitatua. Joseph Pombe Magufuli amekuwa ameongoza nchi kama baba anavyoongoza familia. We kama baba usingependa kuona familia yako inatetereka au mtu analeta masiara kwenye familia yako. Hayo mambo amekuwa akiyafanya Joseph Pombe Magufuli katika kuiongoza Tanzania. Hata kwa watu ambao amekuwa akiwavisha wazifa kufanya kazi na akilegalega, mwenyewe alikuwa wa kwanza kuwafuta au kuwatumbua kama kauli yake alikuwa anaitumia alipoanza kuingia kwenye urais.
Wanafunzi wangu Rugora, nasema kwa dhati, nakupenda sana, lakini kwenye hili rafiki yangu hapana. Umenisifia sana hapa nakushukuru, lakini kwenye hili hapana. Ni lazima niwe mkweli, sitaki kuwa mnafiki, na unafiki ni mbaya. Subiri wakati utakapokuja kwa wale ambao watawaona unafanya lolote na kuangalia tu, basi utakuwa utawala wa namna hiyo, lakini utawala wangu hapana. Nataka watu wafaidi kweli kweli, na ndio maana nasema mimi nitaendelea kuwa mtumishi.
Katika kipindi cha miaka 5 John Joseph Magufuli ameweza kufanya mambo makubwa sana ambacho tunaweza kusema kila sehemu ameweza kuitendea kazi vilivyo, lakini kubwa zaidi ni kuhamishia makao makuu ya serikali jijini Dodoma, ambapo na mwenyewe mwaka huu ameanza kuhamia pia. Pia ameweza kukuza usafiri wa angani kwa kununua ndege kuongeza ili kuweza kuingiza watu wapya na kuipatia Tanzania kipato. Hili ni swala ambalo amelifanya kwa nguvu zake zaidi na kuamini kwamba linaweza likatimia. Masuala mengi tunaweza ambayo amefanya tunaweza kuangalia kama miundombinu ya barabara, sasa hivi tunaweza kusema kila sehemu iko vizuri kabisa. Elimu bure sasa hivi watoto angalau kila mzazi sasa hivi anaweza kuzaa watoto anaowataka mwenyewe, kwa sababu sasa hivi elimu washapunguziwa, wanaweza kusoma bure. Kuna mambo kadha kadha amefanya kupitia kila sekta, amejaribu kuitendea kazi. Kubwa zaidi ni kumpa muda zaidi wa kuendelea kufanya kazi ili aweze kufanya zaidi na kuleta matunda. Ameweza kudumisha muungano katika nchi zetu mbili ambayo ni Zanzibar na Tanzania bara. Mheshimiwa John Joseph Magufuli ameweza kufanya kazi sana katika kuteua viongozi wa kuongoza sehemu tofauti tofauti, na hasa kitu ambacho kilikuwa kinawapa wasiwasi watu ni kwamba watu ambao walikuwa wanateuliwa walikuwa wapi nafasi kubwa katika kufanya mambo makubwa wanayofanya sasa hivi. Tukimwangalia kama Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa aweza kufanya kazi kubwa sana, na viongozi wengine ambao amewateuliwa ambao tulikuwa tunategemea kama Jokate Mwegelo na Jerry Muro. Kikubwa mwananchi mpenzi mtazamaji ni kuendelea kutufuatilia Bomba Media Tanzania na kufuatilia kupata habari mbalimbali kuhusu siasa na kuelekea uchaguzi 2020 tuweze kupa habari kemkem, na kama umejiandikisha usikose kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi mtakaye.